Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Naitwa Sabato Filimoni, ni mkazi wa Nyarugusu. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikifanya kazi humo kwa sababu sehemu yangu ya kufanyia kazi humo chini ilikuwa ni katika sharp namba 1. Sharp namba 1 ni kumaanisha kwamba katika hiyo sehemu ya kazi au ile duara ina mashapu matatu ambayo ni mfululizo. Kuna la kwanza, kuna la pili na sehemu ile ya tatu. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mfanyakazi katika sehemu ya kwanza hapo.
Ilikuwaje ukachukua maamuzi ya kukusanya wenzio na kuamua kufanya ibada kwa pamoja?
Uamuzi wa kuongoza wengine katika kufanya ibada ni pale baada ya kuwa kila tumetumia jitihada zetu sisi, tumetumia akili zetu za mwisho, zote zikawa zimegonga mwamba. Kwa hiyo kulikuwa hamna namna nyingine ya kuweza kufanya. Ndio maana nikaamua kwamba jamani, sisi tupo katika saa ya mwisho, hatuna namna ya kuweza kuokoka. Tofauti na hapo ni afadhali tukafa katika sehemu nzuri. Kama kuna mtu ana makosa, kama kuna mtu alijua aliwahi kumkosea Mungu katika sehemu fulani, ndio muda sasa hivi wa kuweza kutubu sasa. Ikusudi hata kama tukifa, tunakufa tukiwa tuko salama kabisa. Yale maombi kila mmoja aliweza kuomba kwa namna yake, lakini kwa baadaye tuliweza kuchaguana watu kama watatu kwa ajili ya kuongoza wengine kufanya maombi. Maombi sana sana yalijikita katika sehemu ile ya kumuomba Mungu, yani ya kumsihi, ya kumbembeleza Mungu aweze kufungua njia angalau hata tuweze kupata msaada. Tulitumia takribani kama dakika 15 tukiwa tumepiga magoti wote kwa pamoja.
Mlijiwekea ratiba gani baada ya muda mnafanya ibada?
Kwa sababu siku wakati mwingine zilikuwa zinaenda bila sisi wenyewe kujua mpaka kuangalia saa. Ni baada ya kuwa tumeweza kuomba katika ombi la kwanza, tunapumzika, tunapumzika, baadaye tena mmoja wetu akishtuka anasema jamani, tuombe tena. Kwa hiyo hatukuweka muda maalum kwa ajili ya kuomba.
Ni muda gani mwingi mliotumia kulala ama kukaa macho?
Muda mwingi ambao tulitumia ni muda ambao tulikuwa tukiwa macho, kwa sababu tulikuwa tukiangalia tukichunga yale maji yaliyokuwa yakitiririka kwenda katika shapu namba 3, kwamba tulikuwa tunahofia kwenda kule katika shapu namba 3 likijaa litakuja katika shapu namba 2. Kwa hiyo wasiwasi wetu sasa ilikuwa ni katika shapu namba 2, kuwa macho kwamba tukiangalia maji kama je yanapanda au bado kule katika shapu namba 3 kuja katika shapu namba 2, ambapo si usalama wetu ulikuwa upo katika shapu namba 1.
Pale juu kuna ukubwa gani? Yaani mnawezaje kukaa pale?
Hapa juu kuna uwazi tu mkubwa, saizi ya basi aina ya Yutong. Ule ukubwa wake kwa ndani, yani ule upana wake wa kwa ndani kwa ujumla ule wa basi mle ndani ndio ilikuwa level hiyo. Kwa mbele ilikuwa na urefu kama wa mita 37. Kulikuwa na nafasi tu nzuri ya kuweza kukaa.
Usingizi ulikuwa unakuja kweli?
Ulikuwa unakuja, lakini sio ule usingizi halisia, ni usingizi wa uchovu.
Mlikuwa na matumaini yoyote?
Kweli sisi matumaini yetu ilikuwa ni kwamba hapa sasa hakuna msaada mwingine. Tofauti ni kufa tu. Tulikuwa tumeshajiandaa tu kwa ajili ya kifo. Kulikuwa hamna namna nyingine kwamba eti labda kuna matumaini. Matumaini yamekuja tarehe 27. Tarehe 27 ile usiku ndio tulipata matumaini ya baada ya dirira, ule mtambo wa kuchimbia visimba vya maji. Vilivyoanza kudiriri, tukaona mabomba yakipita, tukajua ndio msaada wetu umefanyeje, umepatikana. Ndio tukaanza na kupata tumaini jipya tena na nguvu mpya.
Okay, sawa. Unatamani tena kuirudia hiyo kazi?
Ya, natamani kwa sababu kila hatua ina changamoto zake. Hiyo ni changamoto mojawapo katika kazi. Kwa hiyo hauwezi kuogopa changamoto katika kazi. Kwa mfano kama mimi nikisema kwamba naogopa, na hali kuna watu wanaonitegemea. Kwa mfano na wadogo zangu sasa hivi wawili. Kuna mmoja yuko Dodoma anasomea mambo ya administration ya utawala bora, na mwingine yupo hapo Nsumba form 6. Kwa hiyo hao wote wananitegemea mimi. Kwa hiyo hamna njia nyingine ya kuweza kukwepa.